Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mpenzi wa Mungu, natumaini umzima. Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo, Mwanzo 1. Haleluya. Mwanzo 1 mstari ni wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mwanadamu ama tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kile ama kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kazi ya uumbaji, mwanadamu anatoka wapi? Mwanadamu anaumbwa na Mungu, lakini anaumbwa namna gani? Twende Mwanzo 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mwili unatengenezwa na mavumbi, na baada ya ule mwili kutengenezwa, Mungu anapulizia katika pua ya ule mwili umetengenezwa na matope, mavumbi ya ardhi, anaweka pumzi ya uhai. Ule mwili unakuwa hai. Kwa hivyo kile kinasababisha uhai upatikane ni nini? Ni ile pumzi ya uhai inayopatikana ndani ya mwanadamu iliyotokana na Mungu. Kwa hivyo ile pumzi ya uhai ikishaondolewa, ule mwili, yale matope, yale mavumbi yatabaki tu mavumbi. Nafikiri kufika hapo kuna kitu unaelewa. Kifo ama mauti yanapotokezea, tunaposema mtu amekufa, ni kipi huwa kimefanyika? Ni mtengano wa hayo mavumbi, huo mwili uliotengenezwa. Aliumba mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi. Mstari wa 7 inasema akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Yale mavumbi ya ardhi yakishaondolewa ile pumzi, hapo ndipo kifo huwa kimetokezea. Haikuwa hai ule mtu, yale mavumbi hayakuwa hai, yalikuwa hai baada ya kuwa yamepuliziwa pumzi ya uzima, pumzi ya uhai. Kwa hivyo pumzi ya uhai ikishaondolewa inabaki tu mavumbi pia. Kwa hivyo mtengano wa pumzi ya uhai iliyotoka kwa Mungu kulingana na maandiko ya Mwanzo 2:7, pumzi ya uhai ili mtu akawa nafsi hai. Pumzi ya uhai ikiondolewa katika yale mavumbi, yule mtu hana uhai tena. Hicho ni kifo kimekwisha kutokezea. Mpendwa mpenzi wa Mungu, kuna mambo mawili nahitaji ujue. Kuna habari za mtu wa ndani na kuna habari za mtu wa nje. Mungu anafanana na nini? Biblia inasema Mungu akamwambia, na tuumbe mwanadamu kwa mfano, kwa sura yetu. Anaambia nani? Anaambia Kristo na anaambia Roho Mtakatifu wa Mungu. Kumbuka wote watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, hawana mwili kama wa mwanadamu. Imekuwaje wanaumba mtu kwa mfano wao? Huyu mtu aliyeumbwa kwa mfano wao yukoje? Mwanadamu halisi, mwanadamu aliye na sura na mfano wa Mungu yuko katika roho. Kwa hivyo yule mwanadamu anayefanana na Mungu akatengenezewa jumba linaloitwa mwili, ili yale Mungu alikusudia yatendeke, kutawala wanyama, maana wanyama wako katika mwili, kutawala chochote kinachotambaa katika ardhi kiko katika mwili, ilipasa pia apewe mwili kutekeleza mambo ambayo Mungu alihitaji yatekelezwe. Tizama Mwanzo 1 mstari wa 20, mstari wa 26, ama twende hapo hapo 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia. Samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi na chote kinachotambaa katika nchi Kiko katika mwili, hakiko katika roho. Kumbuka, huku sio mbinguni. Mbinguni ndio viumbe wako katika roho, lakini Mungu ameshuka katika dunia, amekuja kuumba mwanadamu awe mtawala, awe mfalme katika hii dunia. Na hivyo kama atatukua mtawala katika hii dunia, mpaka awe na mwili kama wa vyovyote vile vilivyo katika hii dunia. Ndipo pale huwa tunasema hii ni dunia ya mwilini, bado kuna dunia ya rohoni. Kwa hivyo hata Kristo alipokuja kuokoa mwanadamu ilimpasa avalishwe mwili. Jinsi alivyoishi kule mbinguni katika roho, ilikuwa ni vigumu kuja kutekeleza kazi ya Mungu Baba yake hapa duniani ya kuokoa nafsi za wanadamu kutokana na mwovu shetani, kuleta upatanisho ili yale yapatikane, mapenzi ya Baba yatendeke katika maisha ya Kristo. Ilikuwa mpaka avalishwe mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo mfano wa Mungu sio hiki tunachoona. Ndiposa waona kuna watu weupe, weusi, watu warefu, wafupi, watu wanono, wakonda, mtu aliye na miguu yote miwili, mwingine hana, mwingine ni kipofu, mwingine ako na macho yote mawili. Huo sio mfano wa Mungu. Mfano wa Mungu ni hicho kilicho ndani yako, hiyo pumzi ya uhai iliyopuliziwa na Mungu mwenyewe katika mapua ya hiki kilichotengenezwa na matope. Hiyo ndiyo sura na mfano wa Mungu. Kwa hivyo kama Mungu yuko katika roho, Kristo anaambia mwanamke Msamaria, hamtafikia, kipindi kimekwisha kufika, yani muda utafika na muda umekwisha wadia. Watakao mwabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli, sio kugeuka kutizama ule mlima, lakini ni kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Kwa sababu gani? Mungu ni roho. Kwa hivyo mwanadamu, ibada ya mwanadamu mpaka ili ifikie Mungu awe katika roho, sio mambo ya mwili tena. Na hivyo habari za mauti, habari za kifo, kifo ni mtengano wa mwili na roho, mtu wa ndani, mtu wa nje, hii ambacho kimetengenezwa na matope, na mtu wa ndani, pumzi ya uhai, hiyo roho, hicho kilichotokana na Mungu. Kwa hivyo Mungu akihitaji kuminista kwa mwanadamu, Mungu akihitaji kuongea na hicho alichotengeneza cha mfano wake, naye mwanadamu akihitaji kuongea na Mungu, sio huu mwili unaoonekana na macho ya mwili ambao huo unawasiliana na Mungu, maana Mungu hayumo mwilini, Mungu yuko katika roho. Kwa hivyo mwanadamu ni mara mbili. Mpendwa mpenzi wa Mungu, nilikuwa nahitaji ufahamu hicho. Maelezo yote hapo ndipo nilikuwa nakuleta. Kuna habari za mtu wa nje na kuna habari za mtu wa nje wa ndani. Kuna habari ya utu wa ndani na kuna habari ya utu wa nje. Kuna habari ya jengo la ndani na kuna habari ya jengo la nje. Ndipo pale Paulo anasema japokuwa mtu wa nje anazidi kuchakaa, lakini mtu wa ndani anazidi kufanya upya. Mtu wa nje hatarithi ufalme wa mbingu. Mtu wa nje ni mavumbi, na hakika mavumbini atarudi. Uwe mwokovu uwe si mwokovu, huu mwili wa nje utarudi mavumbini. Maandiko katika Wakorintho wa pili 15 kuanzia 50 inanena ya kuwa kutokuharibika, yani kuharibika hakuwezi kukaridhi kutokuharibika. Lakini hatutalala sote, lakini sote tutabadilishwa. Itapasa, maana kuna wale watakaopatikana na tarumbeta wakiwa wako hai, lakini itapasa, mpendwa mpenzi wa Mungu, huu mwili uondolewe, mtu apewe kubadilishwa. Kitakachobadilishwa ni nini? Mtu wa ndani atapewa nguvu sasa, maana huku katika hii dunia mtu wa ndani huwa haonekani, anayeonekana ni mtu wa nje, lakini mtu wa ndani yuko katika roho sirini. Anayesaidiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu ni yupi? Tukisoma Biblia katika Warumi, twende Warumi 8. Warumi 8 Mstari wa 16, Biblia inasemaje? Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukitoswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Turudi mstari wa 16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Roho Mtakatifu wa Mungu hushuhudia pamoja na mtu wa ndani, hunena na mtu wa ndani. Kwa hivyo, ili tujue ya kuwa sisi ni wana wa Mungu, mpaka mtu wa ndani wetu awe yuko hai, mtu wa ndani wetu awe ako na connection na mbingu. Na vile ambavyo unaona watu wakisemekana huwa wanaenda wanauza maisha yao kwa kuzimu, kile wanachouza kwa shetani ni nini? Ni mtu wa ndani, roho ya mwanadamu, hicho ambacho kitatoka kikasubiri hukumu, na ili limwili libaki kwa habari ya hukumu, kwa habari ya kuharibika. Maana Kristo anasema haya, Mungu anamwambia Adamu na Hawa, Adamu, wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi, hiki kimwili. Lakini mtu wa ndani, ile roho iliyosababisha hiki kimwili kiwe kiko hai, itatoka na iende ikasubiri hukumu, na hiyo roho ndio itaingia mbinguni kama iliishi vizuri, na ndio itaingia jehanamu kama ilimwabudu shetani. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, huu mwili haufunuliwi, huu mwili hauhudumiwi, huu mwili haupokei ujumbe kutoka kwa Mungu, huu mwili hauna connection yoyote na ulimwengu wa roho. Lakini mtu wa ndani ndiye huhudumiwa, mtu wa ndani ndiye hufunuliwa, mtu wa ndani ndiye unena pamoja na Mungu. Mtu wa Mungu, mtu wa ndani ndiye huwa ako na uwezo wa kutambulisha mtu kama hakika wewe unaabudu Mungu ama uabudu Mungu. Na ndipo pale tunaambiwa tuwe na uwezo wa kupambanua maroho. Upambanue mtu uliye naye ni wa aina gani. Hautamjua kwa sababu ya physical appearance, maana anaweza kuwa ni msafi, ni mzuri, mambo ni mazuri, kila kitu, lakini roho yake, mtu wake wa ndani ni wa aina gani? Mpendwa mpenzi wa Mungu, hata Mungu mwenyewe anapotuma roho wake hamtumi kwa huu mwili. Maandiko tuliyosoma ya Warumi 8:16 inasema Roho Mtakatifu wa Mungu hushuhudia pamoja na roho ya mwanadamu, hushuhudia pamoja na mtu wa ndani. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu, tunaposema katika kuomba, mapenzi ya Mungu yashuke, yatendeke katika dunia hapa tulipo kama ilivyo kule juu mbinguni. Yatashuka wapi? Yatashuka katika mtu wa ndani, ili yawe manifested in the physical, yaonekane katika ulimwengu wa mwili, mpaka yapite kwanza katika ulimwengu wa roho, na yanapita katika mtu wa ndani. Roho yako yule anayeihudumia kama ni Mungu, basi ujue roho wa Mungu ataishi kushuhudia pamoja na roho yako. Lakini kama ni shetani, ujue ya kuwa pia naye shetani na maagent zake wataishi kushuhudia na roho yako. Mtu wa ndani ako na macho, ako na masikio, ako na mdomo, ana uwezo wa kutembea vile ambavyo mwili nao unatembea. Ndipo pale Yohana wa Ufunuo anasema, aliye na sikio na asikie. Sio hili, ni hilo ambalo liko na uwezo wa kuonywa na Roho Mtakatifu wa Mungu na kuelekezwa, na hilo sikio ni la mtu wa ndani. Anasema katika Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa 10, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu kama ya baragumu. Alisikia na nini? Roho yake ilikuwa iko na connection na Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo masikio ya ndani yalisikia habari za baragumu na vile ambavyo kulikuwa na mitikisiko ya ardhi, na sasa mambo ya ufunuo yakaanza.
Hata wewe ulio na kipawa cha unabii, hata wewe uliye na kipawa cha ufunuo, hata wewe ambao unapewa mafundisho na Roho Mtakatifu wa Mungu, sio huu mwili ambao huwa unapokea hayo, bali ni mtu wa ndani. Mtumishi anasema, nabii anasema, na Bwana akanena nami. Alinena naye vipi? Katika roho, na akasikia na masikio ya ndani. Na yeye akiwa hapo hapo anasema, nikauliza. Aliuliza vipi? Si huu mdomo, mtu wa ndani ndiye alikuwa na mawasiliano na mbingu. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, jaribu sana kufanyia kazi mtu wa ndani. Mtu wa nje ata reciprocate automatically. Fanyia kazi mtu wa ndani. Mtu wa ndani anaandaliwa namna gani? Kwa habari ya kuomba, kutubu na kujitakasa, kuhakikisha ako na nguvu, amekula akashiba neno la Mungu, maombi, maufunuo, umekesha, umeachilia, umejiachilia, umempa Roho Bwana nafasi daima. Akishakula na kushiba, akishatumikishwa inavyofaa, huu mwili utakuwa hauna uwezo dhidi ya mtu wa ndani. Lakini mwili ukishakuwa na uwezo juu ya mtu wa ndani, basi ujue unatawaliwa na mwovu shetani. Maana mwovu shetani matendo yake ni ya mwili, na kama Wagalatia anavyosema katika Wagalatia 5. Na hayo matendo ya mwili yatamaliza mtu wa ndani. Lakini mtu wa ndani akiwa daima analishwa neno la Mungu, analishwa maombi kila wakati, kutubu na kujitakasa, kusoma neno la Mungu, kutafakari lile neno la Mungu, hakika utakuwa na uwezo. Uponyaji hautoki kwa huu mwili. Kama wewe ni mhubiri na uko na kipawa cha deliverance na kipawa cha healing, ukombozi na uponyaji, haitoki kwa huu mwili wa nje, inatoka ndani. Unabii, kutamka mambo yatakayokuja dakika ijayo, yanatoka kwa mtu wa ndani. Kusaidiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, kuongea ukiwa katika roho. Iki kinywa kitatumika tu kutamka maneno, lakini kuna kazi inayofanyika sirini katika roho, hapo katika mtu wa ndani. Mpendwa mpenzi wa Mungu, tafakari hayo na Bwana akusaidie.